Mtazamaji wa Global TV, haya ni maoni ya wadau kuhusiana na kwanza hatua ya makundi ambayo Simba imefika, lakini pia imepangwa na klabu mbalimbali ikiwemo Al Ahly, AS Vita, lakini pia El Merreikh. Wadau wana maoni gani juu ya makundi yao ambayo Simba imepangwa? Watatuarifu. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zaho.
Zaro, umejua kwamba tayari Simba imepangwa katika hatua ya makundi?
Naelewa hilo.
Umeelewa vilabu ambavyo vimepangiwa?
Ya, naifahamu.
Simba itatoboa kweli?
Na imani itatoboa.
Unajifahamu moto wa Ale?
Na ufahamu, lakini hata kipindi tulichocheza nacho kipindi cha nyuma kwake kweli tulifungwa, lakini alipokuja kwetu na sisi tukamfunga. So kila mtu ataplay part yake kwa wakati wake, hasa akiwa kwenye upande wake. Kila mmoja atashinda mechi zake. So tunaweza kule tukaenda tukashindwa kumzuia kwake akatufunga, then akaja kwetu vile vile akakaa.
Umesikia taarifa ya kocha Sven kuondoka?
Ya, hilo nimelisikia.
Ni kitu gani hasa ambacho kimemuondosha?
Kwa upande wa uongozi wa Simba, wao wenyewe binafsi walisema kwamba ni makubaliano kati ya pande mbili, baina ya mwalimu na uongozi. Na so mwalimu ikatoka sababu kwamba anasema kipindi yuko kule mtoto wake alikuwa anafanya vizuri shuleni, lakini baada ya kuondoka yeye hatimaye malaika wa mtu wa mwisho. So anahitaji kuwa karibu na familia yake. Hilo ndo ambalo sana nalisikia.
Je, nadhani sababu tosha kwa yeye kuondoka?
Hapana, najua kutakuwa kuna tatizo tu jingine, lakini hilo ndo ambalo linalosemwa, na vile vile nasema kwa kuondolewa hofu mashabiki kutokana na sehemu tulofika ni sehemu nzuri. Alafu then anapokuja mwalimu mwingine, wakati ilikuwa tayari wachezaji wote washaingia kwenye mfumo, ina maana atakapokuja mwalimu mwingine atakuja na mfumo wake. Itatuchukua muda sana kuja kuelewa mfumo wa mwalimu. So vile vile inaweza ikatukosti kwa tunapokwenda.
Shukrani.
Asante.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Abdul Maneno.
Abdul, Sven ameondoka kati Simba ikipangiwa hatua ya makundi. Je, kwa unavyoona Simba itaweza kufuzu kweli hatua ya makundi?
Kwa sababu mpaka walipofikia sasa hivi Simba Sports wamejiandaa na wanaenda kutaka kujiandaa zaidi, wafanye makubwa kama mwanzo, shona, ili wafanye kitu kimoja ambacho waitangaze dunia na Afrika kwamba Simba wana kitu gani ambacho kikubwa ili wachokifanya. Na pigo la kuondoka kocha ni pigo, kwa sababu kutaka kumchukua kocha mwingine ambaye mwenye CV kama yeye itachukua kwanza muda. Uongozi wa Simba wakae chini wafikiri nini, wamchukue mwingine zaidi ya yule. Shona. Halafu kwamba Simba wenyewe wajiandae vyema, sababu wale wanaocheza nao washacheza nao na wenyewe pia watajiandaa vyema ili wapambane, ili wafanye vizuri.
Kitu gani ambacho kitakosekana ambapo Sven akiondoka?
Sababu kaacha katika sehemu ambayo hata makocha, viongozi wengine wafahamu, mashabiki ambao wanaipenda Simba, kachukua maamuzi ambayo magumu ya ghafla. Kwa wachezaji wenyewe watakuwa lazima kuna vitu ambavyo lazima mpaka wakae sawa, wapate tena mwalimu mwingine watulize kiakili, watachukua muda kidogo.
Umeona vilabu ambavyo vimepangwa na Simba katika hatua ya makundi?
Nimeviona kwa sababu wale pia walikuwepo, na kama wale Mwarabu yule alishachukua ubingwa na mwingine FC Vita alicheza hapa. Wote wenyewe najua watajiandaa sana vyema ili wapambane pamoja.
Shukrani. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Simba imefika hatua ya makundi. Unaonaje kwanza kufika hatua ya makundi? Ni kitu gani ambacho unaona kwamba amefanikiwa?
Ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Kwanza kiupande wetu sisi mashabiki tumefurahi sana, na Simba ndio inawakilisha Tanzania mpaka sasa hivi. Ni mojawapo ya furaha kubwa sana, na katika kitu ambacho tunajivunia, Simba inaenda kupambana na timu kubwa. Inaenda kupambana na timu jana hatua makundi zilitoka ile timu Al Ahly, AS Vita pamoja na El Merreikh.
Al Ahly, AS Vita, El Merreikh.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, Simba inaenda kuandika tena historia nyingine kwa mara ya pili. Yeah.
Je, kukosekana kwa kocha Sven Van derbroeck kunasababisha pengo gani pale Simba?
Kwa pengo sasa hivi litakuwepo kidogo kwa sababu Van derbroeck aliweka mfumo wake. Aliweka mfumo wake, timu ilikuwa tayari ishaanza kuzoea mfumo wake, lakini kwa kuondoka kwake imekuwa ni pigo kiasi fulani, itaathiri kidogo wachezaji pamoja, lakini ni mojawapo ya football. Unajua football kuondoka mtu kuja mtu mwingine ndo mpira ulivyo. Hata Ulaya unaona Jose Mourinho anakaa timu hii anaondoka, anashindwa kuweka mfumo wake, unabaki pale, anaenda timu nyingine. Yeah.
Na kitu gani ambacho ungependa kuwashauri uongozi wa Simba na wachezaji?
Wachezaji kwanza wawe wastamilivu. Sasa hivi watakuwa katika hali ngumu sana, kwa sababu atapokuja kocha mwingine ataleta mfumo mwingine, timu itabadilika, itacheza tena katika mfumo mwingine. Kwa hiyo wawe wastamilivu na wavumilie katika hiyo sasa hivi hali iliyokuwepo.
Shukrani.
Okay.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa John.
John, kwanza nikupongeze kwa kufika hatua ya makundi. Unajisikia?
Tunajisikia vizuri kwa timu yetu kufika hatua makundi, maana hatujategemea kitu kama hicho.
Kocha Sven ameondoka sasa. Yeye ndo amefikisha hatua ya makundi na mlimpongeza kweli. Sasa kuna pengo gani ambalo litaonekana baada ya kuondoka kocha huyo?
Kuonekana kwa pengo kunatokana na wachezaji kuharibika kisaikolojia, maana timu tayari ishakuwa ina basic.
Habari yako?
Salama, habari.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Tua Simba Bakari.
Tua Simba Bakari, mwanachama wa Simba?
Mimi ni mwanachama wa Simba na ni mshabiki wa Simba. Tawi langu lile pale pira pesa
Nimelipata. Simba imepangiwa makundi na imewekwa na Al Ahly, El Merreikh pamoja na AS Vita ya Congo. Kwa makundi hayo mnaona mtatoboa?
sana.
Kwa nini?
Kuna sababu nyingi za kutufanya si tutoboe. Kwanza ni kueleweze kwamba wametufanyia kitu kizuri sana kutupangia. CAF sio kwamba wametupendelea, ila wao wamechezesha ile draw safi. Na mimi kama mimi nimefurahi sana kwa sababu kama una kumbukumbu nzuri wewe dada wa Global TV, hawa AS Vita na Al Ahly kwetu hapa sio wageni. Umeelewa? Na ukizungumzia kisposi zaidi, AS Vita na Al Ahly kwetu sisi sio wageni, na hawa ndio wanaonekana magwiji na watu wanawazungumzia sana. Sisi tulishawahi kumuua huyu AS Vita pale nyumbani 2-1. Tulishawahi kumuua mwaka 2009 hiyo. Tumeshawahi kumuua huyu Al Ahly goli 1-0. Kwa hiyo ingekuwa ni wageni katika mpira baina ya sisi Simba na hawa Al Ahly na AS Vita, ingekuwa kweli tunatishika. Lakini hawa mnaowaona nyinyi ni vigogo, si kwetu sio wageni. Na niwaambie ukweli, mwaka huu Simba itatoboa group stage kilaini kabisa kushinda miaka yote hiyo.
Kocha Sven ameondoka na wamesema ni makubaliano. Je, kwako hii imekaaje?
Mimi nafuata ule mwongozo. Unajua kama vyombo vya habari, vyanzo vya habari, bodi ya Simba imeshasema kwamba Sven kaondoka. Sisi wanachama, mashabiki hatuna la kuongeza zaidi ya kuwa tunatoa ushauri tu, kwa sababu hata kama Sven kaondoka kwa maono yake, kwa mtazamo wake, bila bodi ya Simba kumuondoa, kaamua kuondoka mwenyewe, hakuna wa kumzuia. Kwa hiyo sisi tuseme tu washabiki wa Simba tuendelee kuwa wavumilivu. Alikuwepo Uchebe, alipoondolewa Uchebe tulilalamika sana mashabiki. Tukasema nani atakayevaa viatu vya Uchebe ambaye yeye ataweza kutupeleka hatua ya makundi kama hii ambayo tukawaza sana na mashabiki. Miongoni mwa watu walioumia wakati anang'oka Uchebe, mimi katika watu walioumia wakati anaondoka Uchebe, viongozi wanasema Uchebe hatufai, mimi hapa niliumia. Kwa hiyo sasa hivi kaondoka Sven kuondoka kwake ameondoka katika kipindi cha kutatanisha sana. Kwa hiyo madhali uongozi wa Simba umethibitisha kuondoka kwake, sisi sasa hivi tuwashauri viongozi wetu, tuwape akili mpya nini cha kufanya dhidi ya kumleta kiongozi aliyekuwa mzuri zaidi, kocha aliyekuwa bora zaidi ya Sven. Kwa sababu wakati anaondoka Uchebe tulilalamika sana, kaletwa Sven, Sven kawa mzuri zaidi ya Uchebe. Kwa hiyo tusishangae tukapata surprise nzuri sisi mashabiki na wanachama wa Simba kuletwa mtu mzuri na mbadala wa Sven.
Mapinduzi jana ameshinda 3-1. Je, Mapinduzi jana ameshinda 3-1.
Naam.
Je, hii kwenu mmeipokeaje? Na mtaweza kuchukua kweli kombe la Mapinduzi ambalo bingwa mtetezi Mtibwa Sugar mpaka sasa anatamba nalo?
Sasa nikueleze Mapinduzi, yani ile Mapinduzi wanalifahamu wale waliokuwa wenyewe wako kule Mapinduzi, wanafahamu kwamba kikombe hichi safari hii kinaenda wapi. Kwa sababu nikwambie ukweli, wewe unaonaje pale ujio ule wa Simba walivyofika pale? Kwa hiyo mwaka huu Mtibwa anashiriki, Azam anashiriki, wenzetu hawa hapa bondeni hapa ukivuka hapa pia wanashiriki.
Nani hao? Nani?
Hapa ukivuka hapa ukiwa unaenda Morogoro Road, kituo cha kwanza, cha pili, cha kwanza Mapipa, cha pili nimekisahau.
Taja jina. Taja jina.
Pia nao wanashiriki. Kwa hiyo wewe mwenyewe unafahamu nani kapata idadi kubwa ya magoli katika Mapinduzi Cup. Wewe hujapata majibu mpaka sasa hivi. Na kile kikosi tulichokipanga sio cha mauaji, ni kikosi cha kupiga msasa. Si umenielewa? Upo hapo. Kwa hiyo sisi uhalisia tu tuwaambie wenzetu walioenda Mapinduzi, kweli watacheza, kweli watashiriki, na ukweli kabisa wa Mapinduzi mwaka huu, kwa sababu sisi tunayaenzi Mapinduzi kiuhalisia. Mwaka huu lile kombe la Mapinduzi linaenda pale group stage.
Shukran.
Asante sana.
Habari yako?
Salama, habari za kazi?
Salama kabisa. Simba jana imepata ushindi wa 3-1 kule Mapinduzi Zanzibar. Ushindi ule ulipokeaje?
Ushindi walioupata ni ushindi tu wa kawaida, kwa sababu mimi sipo katika upande huo, nipo katika upande mwingine. Sasa huwezi mtu ukamfagilia mtu ambaye wewe unajua kabisa huyu kidogo ipo tofauti kidogo.
Kocha wa Simba ameondoka klabuni hapo na uongozi wa Simba umesema kwamba ni makubaliano. Je, ni makubaliano kweli?
Ikiwa ni makubaliano au yasiyo makubaliano, lakini mimi nalaumu kwenye klabu ya Simba. Huwezi ukampata mtu au ukampata kocha akaifikisha timu katika mazingira hayo, alafu mkamwacha tu aondoke. Na kuwepo kitu kimoja kibaya sana au kigumu sana mnaikifanya katika timu.
Ni kitu gani hasa unadhani kilimuondosha?
Sijajua, lakini viongozi ambao walikuwa viongozi ndio wenye kujua. Tena ilikuwepo nzuri zaidi wangewafahamisha umma wa Simba au wanachama wa Simba au wapenzi wa Simba tatizo lilikuwa ni kitu gani mpaka yule kocha kuondoka, kwa sababu kila mmoja anasema la kwake ya kwamba sijui hivi sijui vile. Sasa
Vitu gani hivyo ambavyo wanasema?
wengine wanasema ya kwamba wameshindwana kwa sababu ya utovu wa nidhamu wa wachezaji. Wengine wanasema ya kwamba timu kama timu ilikuwa high perform. Sasa sijajua ya kwamba tatizo ni nini, lakini wangeweka wazi wanachama au wapenzi wangekuwa wanajua ya kwamba lililomuondosha kocha au kocha kuacha hii timu ilikuwa tatizo la aina fulani.
Na mpaka sasa Mapinduzi Cup inavyoendelea, jana Yanga wamempiga Namungo bao 1-0. Je, upande huo wa Yanga unazungumzia?
Oh, Yanga umeizungumzia katika sehemu ambayo husika kabisa, kwa sababu ninavyoifahamu Yanga ya mwaka huu huwa imeandaa au imejiandaa ya kwamba kila kitu kinafanyika. Wale ndo wananchi ambao walikuwa wamepanga jambo lao, sio huko tu visiwani, hapana. Wamejiamulia yani Yanga au tumeamua Yanga mpaka hapa, kwa sababu sasa hivi sijui mechi ya 30 hatujafungwa. Unaona? Kwa hiyo ukizungumzia swala la Yanga katika Mapinduzi, yani kule watu wameenda kuwakilisha tu, lakini kombe kabisa hilo linakuja hapa, na sio la Mapinduzi tu, hata kombe lingine la hapa la Tanzania bara. Watu wamejiandaa kabisa, wana jambo lao wananchi.
Shukran.
Haya.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.